Tuliwaandikia barua ya tarehe 11, tarehe 13 mwezi, ilikuwa tarehe 13 nafikiri mwezi wa 11, tukiwaomba tathmini hiyo, na wao walitujibu barua hii. Barua yetu ni hapa, barua yetu ni hapa, na wao wakatujibu tarehe 23 mwezi wa 11. Barua hii tuliwaambia katika makadirio yao wazingatie pia kiasi cha wazingatie vile vile hali ya utabiri wa hali ya hewa uliotolewa na TMA. Ndio wao wakaja wakatujibu barua yao ya tarehe 23 Novemba, ambayo ndio wanasema walitushauri kwamba kutakuwa kuna tatizo la El Nino mwezi wa 10, kutakuwa kuna tatizo la upungufu wa mvua mwezi wa 12. Barua yao waliotujibu ni hii hapa. Naomba uiproject. Kwa hiyo si kweli kwamba walitutaarifu sisi kwamba mwezi wa 12 kutakuwa kuna tatizo tutoe vibali, isipokuwa ulikuwa ni utaratibu wa kawaida wa kuwaomba wao watuletee estimate towards the end of production season, lakini watuonyeshe vile vile kiasi cha sukari walichokuwa nacho, ili taarifa hizo ziweze kutusaidia sisi kwenye kufanya makadirio ya kiasi cha sukari ya pengo ambacho kitahitajika. Sijui kama umeweza kuipata hiyo barua. Sasa kumekuwa na upotoshaji kwamba tunaambiwa hiyo barua ilikuwa inatutaarifu sisi, na kumekuwa na hayo maneno mengi sana. Nipende tu kuwaeleza kwamba ushahidi upo. Hebu naomba uiproject hiyo barua ili wanahabari waweze kuiona na tuweze kuclear hiyo doubt. Lakini mchakato ukaendelea, wakati mtaonyeshwa hiyo barua, mchakato ukaendelea. Tulipokamilisha mchakato huo ulikuwa ni mwezi wa 12. Tukawaandikia barua, ilikuwa ni Disemba, waje wachukue vibali vya kuingiza hiyo sukari. Wakaja Januari. Walipokuja Januari, kampuni ya kwanza, hebu naomba uproject hizo taarifa tafadhali. Kampuni ya kwanza kuja kuchukua kibali ilikuwa ni kampuni ya Kilombero. Ilichukua kibali chake tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu. Sasa huo ilichukua kibali tarehe 4 mwezi wa kwanza, lakini tunaambiwa kwamba hii kampuni wenyewe walidivert meli. Walidivert meli ambayo ilikuwa inakwenda sehemu nyingine, wakaileta hapa, na walipoifikisha ndio wakaanza kuprocess kibali. Na hiyo meli tunaambiwa ilikuwa na tani ngapi? 4500 nafikiri. Lakini ukweli ni kwamba kama hiyo meli ilikuja kweli, ilikuwa diverted, na watuonyeshe, kwa sababu hii kampuni ilikuwa ni ya Kilombero, si ndio? Kampuni ya Kilombero walichukua kibali chao tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Hiyo meli wanayosema ilikuwa ina tani 4500 ilileta huo mzigo, iko wapi? Kwa sababu ukiangalia meli iliyobeba shehena zilivyoingia ni zile pale. Ilikuja na meli ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Zilikuwa meli 5 tofauti, na kiasi cha sukari kilichokuwa kinaingia ni kile pale. Waliingiza tarehe 29 Januari tani ngapi? 200 na ngapi? 265. Wakaja wakaingiza meli nyingine ikaja tarehe 2 Februari, waliingiza tani 1272. Meli ya tatu ilikuwa ni ile Yokohama Star, iliingiza tani 238.5, si ndio? Iliingia tarehe 9 mwezi wa pili 2024. Meli ya nne ilikuwa ni GH Tramontin ambayo iliingiza tani 662.5. Na meli ya mwisho ilikuwa ni ile Lebu ambayo iliingiza tani 662.5. Sasa tunajiuliza hiyo meli ambayo ilikuwa diverted kabla hatujatoa vibali, hiyo sukari ilikwenda wapi? Kwa nafikiri unaweza ukaona ukweli. Hizi taarifa ni public information. Ukienda TPA utazikuta, ukienda TRA utazikuta, sio kitu cha siri. Kwa hiyo na wanahabari, nafikiri hii taarifa tuliowapa hapa inaweza ikajibu hiyo hoja ya kusema kwamba kuna meli ya tani 4500 iliyoingia.
Jumlisha zile pale, ile 265, 1272, ukijumlisha 288, 600, 600 zile hazifiki hata tani 3000. Hata tani 2500 hazifiki. Sasa hiyo meli bado tunaitafuta kwamba iko wapi. Inawezekana labda mzee wetu alipoongea, namheshimu sana mzee wetu, labda hakupata taarifa ya kutosheleza ili kuweza kujenga hiyo kesi ambayo ameiwasilisha hapo. Kwa nafikiri ni vizuri watendaji wake wakampatia taarifa sahihi kabla hajatoka kwenye public, kwa sababu ukipotosha public, hii sekta ya sukari iko sensitive sana. Ukitoa taarifa ambayo si sahihi, wakati mwingine inaleta tafaruku ambazo hazina maana yoyote. Kwa hiyo kwenye hilo liko hivyo. Lakini pia tukumbuke kwamba mwaka jana katika msimu wa 2000 na ile barua hii hapa. Ile barua ni hii hapa ambayo ilikuwa inasumbua kuifungua, ambayo wao sisi tuliandika tarehe 13, mnakumbuka. Wenyewe sisi tuliandika tarehe 10 na ilikuwa 16 Ilikuwa 16, wenyewe walijibu tarehe 23. Na utaona pale wamekoti barua yetu kwamba walikuwa wanasema we refer to SBT letter reference number hiyo dated 16 November hiyo, which requested revised estimates of sugar production. Hii ndiyo ilikuwa inajibu barua yetu tuliyowaandikia, na sio kwamba wao walituandikia kutuambia kwamba kuna tatizo, na tuliwaambia kwamba kwenye zile estimate wanazoleta ni vizuri wakazingatia hali ya utabiri wa hali. Kwa ndugu wanahabari, ijulikane tu kwamba msimu wa mwaka jana ule wa 2023 22/23 kulikuwa kuna mzozo vile vile. Ilifika mahali kabla hatujafikia makubaliano kwamba ya kiasi gani cha sukari kitakachoingia, wenzetu walikuwa na msimamo kwamba hapakuwa na haja ya kuwa na gap sugar, na ndio sababu hawakuingiza, ndio msingi wa wao kutokuingiza ile sukari ambayo ilituletea shida kidogo ule mwezi wa 6 2023. Na tatizo lile la kutokuwa na sukari ya kutosha kwenye mzunguko ndilo lililokuja kuleta shida zaidi tulipoingia kwenye tatizo hili la El Nino kwa mwaka huu. Sasa tukiangalia mwenendo wa uingizaji wa sukari mwaka huu ulikuwaje? Kwanza rudisha ile table ya uchukuaji wa vibali, kwa sababu na pale kuna shida kidogo. Kuna kampuni nasikia sio zinaitwa za nini? Za vocha. Kuna kampuni zinaitwa za vocha. Na sijui imetoka wapi hii, kwa sababu sisi kwa rekodi zetu hizi kampuni tunazifahamu ni kampuni zinazofanya biashara ya chakula. Na nafikiri naomba nisisitize kidogo, tuwe makini sana kumtuhumu mtu kama huna taarifa ya kutosha, kwa sababu hizi kampuni zinapokuja kuomba vibali kwetu wanaambatanisha vile vile leseni za biashara. Sasa kampuni inaweza ikawa inafanya vocha, sawa, mimi sikatai, lakini inaweza ikawa inafanya biashara nyingine, si ndio? Ukiangalia kwa mfano Azam anafanya biashara ngapi? Azam yuko kwenye marine, si ndio, usafirishaji wa maji. Azam yuko kwenye vyakula, food, si ndio? Azam Food. Azam yuko kwenye hii kibali hiki hapa. Hii ni nani moja ya kampuni ambayo ndio inaitwa ya vocha, lakini business license yake ni ya importation of food products. Sasa kama nilivyokuwa nasema, kampuni inaweza ikawa inafanya biashara nyingi, lakini zile leseni ndizo ambazo zinaionyesha kwamba kampuni hii kwa sasa inafanya biashara gani. Kwa hiyo ukiangalia hizo kampuni zote tuna leseni zake. Wanapoomba kwetu ni lazima tujiridhishe kwamba hawa wana uhalali wa kufanya hii biashara. Lakini leo wanaitana majina ya ajabu huko na nini. Sidhani kama ni sahihi kwa sababu kisheria ana uhalali wa kufanya ile biashara. Kwa hiyo tusitumie majina ambayo yatakuwa yanaleta uchafuzi usiokuwa na sababu. Sasa kitu kingine ambacho nataka kusema, mwaka jana tulipokuwa tuna ubishano wa kwamba wanasema hakuna gepu, sisi tunasema tuna gepu, Mheshimiwa Waziri alituita, Waziri wa Kilimo aliitisha mkutano wa management ya bodi ya sukari pamoja na bodi ya wakurugenzi, akaita na management ya viwanda, lakini tukakutana na management ya wizara vile vile. Tulifanya kikao hicho, ilikuwa ni tarehe 13 Februari 2023. Kikao kile walifanya wasilisho wazalishaji na bodi ikafanya wasilisho, tukafanya majadiliano, tukakubaliana kwamba kinahitajika hicho kiasi cha sukari ambacho ilikuwa kiingizwe, ambacho hakikuja kuingizwa. Kwa hiyo nilitaka niweke na hiyo rekodi vizuri. Sasa ilipofika mwaka huu kuna madai kwamba wakati kampuni hizi za vocha zinapewa zenyewe, kwamba wakati wao wazalishaji wanapewa vibali, kampuni za vocha zilipewa kabla, si ndio hivyo? Sasa angalia hapo, kampuni ya kwanza kuchukua kibali kwenye ile column ya tatu ile ilikuwa ni Kilombero. Kilombero ilichukua tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Kagera na Mtibwa walichukua tarehe 5 mwezi wa kwanza, si ndio? Ile ya vocha ilichukua tarehe 30 mwezi wa kwanza. Alafu na tarehe 2 tena mwezi wa pili. TPC alichukua tarehe 5 Januari. Bagamoyo Sugar imeonyesha hapo. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa kwanza. Sasa rudisha kidogo juu. Kuna kitu very interesting hapo. Sasa tunaposema zile kampuni za vocha zilipewa za kwanza kabla ya kampuni za wazalishaji ni vipi? Kwa sababu utaona hiyo kampuni ya Itel ilipewa kibali tarehe 30 Januari, wakati wao walichukua tarehe 4, 5 na tarehe ngapi? Ni tarehe 4 na 5. Hii kampuni ilipewa mwezi mmoja baadaye, baada ya wao kuwa wamechukua almost mwezi mmoja, si ndio? Sasa hiyo nayo nafikiri ni issue ya taarifa tu, mtu kwamba hana taarifa ya kutosha lakini anaongea, na bahati mbaya unajua hizi taarifa nazo huwa zinategemea umeongea nani. Akiongea mtu tu wa kawaida huko barabarani, wakati mwingine hata kutoka kuongea sisi hatuwezi kutoka, lakini akiongea mtu ambaye tunajua kabisa anajua ukweli na amepotosha, ndio sababu tunatoka tujaribu kuweka ukweli ujulikane. Otherwise tukiliacha itaonekana kwamba kilichosemwa ni sahihi, kwa sababu akiongea mzalishaji kwenye public tukaona hakiko sahihi, sisi ni wajibu wa kutoka tuka clarify. Lakini akiongea mwananchi tu wa kawaida huku, inaweza sisi isituguse sana, tunasema ah, huyu hana taarifa ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kutumia taarifa vizuri ili kuweka uelewa vizuri kwenye jamii yetu na kuzuia tafaruku ambazo zinaweza zikatokea. Lakini baada ya kuwa, pamoja na kwamba kampuni ile ilichukua tani 30,000, hebu naomba tuende kwenye mwenendo wa uingizaji. Naomba tuangalie kwenye mwenendo wa uingizaji. Mnaona hii graph? Ipeleke juu kidogo. Shusha kidogo. Hapo hapo inatosha. Nafikiri wote tunaona. Na naomba kitu ambacho interesting. Tumeona wazalishaji walichukua vibali vyao kati ya tarehe 4 na tarehe 5, si ndio? Lead time ni miezi 2 mpaka 3. Yaani ukipewa kibali unahitaji siku 60 mpaka kuingiza sukari. Naomba na hiyo niiweke vizuri. Uingizaji wa sukari inategemea umeitolea wapi. Tunachukulia sukari Uganda hapa, si ndio? Lead time ilikuwa ni wiki moja tu. Ukisha order baada ya wiki moja sukari imeshaanza kuingia. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana. Kwa hiyo sio swala la kusema tu kwamba ni siku 60 mpaka siku 90. Ukiangalia hapa baada ya kuwa tumetoa vibali hapa, tulifanya tathmini hapa vibali February, hizi baa za blue mnaziona ni wazalishaji wote kwa ujumla. Unaona ule mstari wenye dotted line uliolala pale juu, simeona eh? Huu ambao una kamshale uliolala hivi, umeona eh? Hicho ni kiasi cha sukari tunachokihitaji kwa mwezi. Kwa mwezi matumizi yetu ni tani 46,000. Si mnanielewa eh? Kwa maana kwamba ili uweze kuwa na utoshelevu wa sukari, hizi baa zinatakiwa ziende mpaka kwenye 46 na kuzidi kidogo, ili uweze kuwa na surplus kidogo kwenye mzunguko. Sio kama tunaelewana? Lakini ikigota kwenye ule mstari tu, ina maana una exactly amount ambayo unahitaji kuitumia kwa mwezi na hutakuwa na sukari ya ziada unapoamka kesho yake.
Sasa angalia wazalishaji ambao ni baa hii ya blue, mwezi Februari waliingiza 670. Nakumbuka Januari na Februari jinsi hali ilivyokuwa. Huyu bwana Mr. Vocha ambaye yeye aliingiza tani 25,000 kwa mkupuo. Nakumbuka alichukua tarehe 30 Januari, si ndio? Sasa hivi hapo ulikuwa unataka ufikirie nini tena? Urudi kuwapa vibali tena hawa ambao wameingiza tani 6,000 au unaendelea na mtu ambaye ana perform? Kabla ya utaratibu, sijarudi kwenye utaratibu, si ndio? Mimi najaribu kuonyesha picha namna hali ilivyokuwa. Tukaja mwezi wa Machi, tunaingia kwenye mfungo, si ndio? Tunahitaji, kwa sababu hapa sasa hii 6,000 ya wazalishaji na hii 25,000 ya kampuni za biashara, utaona kwamba tulikuwa tuna tani kama 30,000 na kitu, tulikuwa hatujafikia mahitaji ya mwezi, si ndio? Tulipokwenda March, wafanyabiashara waliingiza kama tani 59,000, si ndio? Lakini wazalishaji walikuwa bado kwenye tani 17,000. Tulipokwenda April, wazalishaji walikuwa na tani 15,000 au wengine walikuwa na tani 29,000, ukijumlisha na ile iliyozidi kule juu ilikuwa bado inatufikisha karibu kuna kwenye ule mstari. Kwa stability ya upatikanaji wa sukari ilikuwepo, si ndio? Sasa kuna hatua zilizochukuliwa na serikali. Kwa nini tulichukua hatua hizo? Mnajua dharura tuliyokuwa nayo, si ndio? Tulikuwa kwenye mazingira ya dharura kubwa na ilikuwa ni lazima tuchukue hatua za dharura kukabiliana na tatizo ambalo lilikuwa mbele yetu. Unapokuwa kwenye dharura, yani hutumii njia za kawaida. Yaani wewe nyumba inawaka moto, uko ndani, alafu unatafuta mlango, si ndio hivyo? Unachotafuta ni namna ya kutoka kwenye ule mlango. Kwa hiyo sisi tuliangalia alternative bila kuvunja taratibu. Tukasema hivi, tusivunje taratibu, lakini tupate exit ambayo itatuwezesha kutoka salama. Sasa kuna sheria ya usalama wa chakula. Sheria ya usalama wa chakula inatuambia hivi, kunapokuwa na dharura, sheria hii ina supersede, ndio inayotumika kwenye usalama wa chakula. Unapokuwa threatened na usalama wa chakula, sheria hii inakwambia hivi, food security means a situation whereby all people at all times have physical, social and economic access to sufficient and safe food to meet their nutrition need and the cultural preferences for an active and a healthy life. Sasa nenda kwenye definition ya sukari, kwa sababu tulikuwa tunaulizana kwamba sasa sawa food, lakini sukari imeingiaje pale? Angalie definition ya food. Mimi ninayo hapa, sijui kama nyie mnayo hapa. Iko hapo eh? Inasema hivi, food means any substance or product whether processed, partially processed or unprocessed, intended to be reasonably expected to be ingested by human in its intended use. Je, hapo sukari inaingia haingii? Au mimi nawaulizeni. Sukari inaingia. Kwa hiyo tukasema inaturuhusu kufanya nini? Sukari kuingia kama chakula. Sasa ni katika situation gani tunatumia sheria hii ya food security? Kwa sababu si wakati wote utaitumia kuingiza sukari, na nitakuja kueleza msingi wa mabadiliko ni nini. Si wakati wote unaweza ukaitumia sheria hii ilivyokuwa kuingiza sukari katika mazingira ya hiyo. Sheria imeundwa katika mazingira yapi? Hebu naomba mnipeleke kwenye hiyo. Kumekuwa na mambo mengi yanayolalamikiwa, lakini ukiangalia msingi wake ni kwa sababu kuna watu wamekuwa hawana taarifa ya kutosha, labda wanashindwa kuconnect, ndio sababu wanaweza wakawa wanaongea kwa namna ambavyo wanafikiri ni sahihi. Lakini labda kabla sijaenda mbali, ningeomba unionyeshe mwenendo wa bei.
Tukienda kwenye mwenendo wa bei, kitu kilichotusukuma kwa nini tuli intervene? Kwa sababu kuna swala la no, nenda kwenye ile nyingine, ile ya moja ile. Ukiangalia mwenendo wa bei, tumechukua miezi michache, Oktoba mwaka jana mpaka Juni mwaka huu. Hii chati ukiangalia Oktoba, Disemba, bei zilikuwa ziko kwenye 2000, 3500. Lakini tulipofika Januari zilikwenda mpaka 6000 na Februari zilikwenda kwenye peak. Hizo ni bei za wastani. Acha zile ambazo zimekuwa zikisemwa zilikuwa mpaka 11,000, 12, 10. Hii ni wastani. Kwa hiyo tulipofika mwezi Februari, wastani ulikuwa kwenye shilingi 7,000 kwa kilo. Sasa serikali isingeweza kuona wananchi wake wanaendelea kupata shida kwa kitu ambacho ingeweza kuintervene. Ndio sababu tarehe 21 au 22 au 23 nafikiri, kati hizo siku tatu hizo, serikali ikaona ni vyema itoe bei elekezi ili kuhakikisha kwamba tunaweka maximum price ambako kila mfanyabiashara atakayepata sukari hiyo aweze kuiuza kwa bei ambayo itakuwa inahimilika. Kwa hiyo tulitangaza hiyo bei elekezi na utaiona kipindi hicho tunatangaza bei elekezi na sukari ilianza kuingia kipindi hicho. Kwa hiyo utaona bei zilianza kushuka. Na kwa sasa hivi utaona ziko kati ya 2800 3000 ambazo ni himilivu kwa hali ya kawaida. Kwa nafikiri nilitaka nionyeshe hiyo ili nitakapokuwa napita kwenye hoja huku, nafikiri issues zingine nitakuwa nimesha ziaddress tayari. Sasa ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka kuwa katika mkutano wa juzi wa wenzetu wazalishaji ambao ulifanyika tarehe 1, kulikuwa kuna malalamiko kadhaa, na malalamiko haya yalilenga kwenye maeneo yafuatayo ambayo nafikiri ni vizuri nikaya clarify ili mkapata ukweli, alafu sasa tutaona namna ya sort out sisi na wao, kwa sababu sisi ni wadau wetu na tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri tu. Moja, wazalishaji wamekuwa wakilalamika kupewa vibali vya kuagiza sukari kwa kuchelewa. Hiyo nafikiri nilishalijibu. Na pili, kampuni ya Kilombero ilidai kwamba yenyewe ilidivert, ilichepusha meli ya tani 4500 ambayo ilikuwa inakwenda nchi zingine, lakini waliileta ndo baadaye wakaanza kuprocess kibali. Sasa hiyo hatuoni evidence kwenye zile takwimu zetu, kwa sababu utaona hata ile sukari iliingia kwa meli tofauti tofauti, lakini kwa kiasi kidogo kidogo sana. Na kwa mwezi wote ule mmoja ule wa January, wa February, ukiuangalia January na February, ile miezi yote miwili, utaona kwamba hakuna ile sukari yote iliyoingia jumla ilikuwa haifiki hiyo 4500. Na kwa kampuni zote mpaka mwisho wa mwezi wa pili utaona ilikuwa kwenye 6000. Sukari kwa shilingi 3900 na kitu kuinunua. Na kumbuka ile ilikuwa ni kwenye bei ya nani? In fact mlaji angelipa zaidi ya pale. Ile ilikuwa ni kwa bei ya kutoka kiwandani, ya kutoka kwa mwagizaji, ndio ingekuwa 3900. Si ndio? Kwa ina maana mlaji angenunua kwa 6000, angeendelea kununua kwa 6000 hiyo hiyo. Lakini kwa kuishusha kwa 1000 na ngapi, ina maana mtu wa jumla anauza kwa 2800, si ndio? Ni reasonable. Sasa kama tunashindwa kuona na hilo, sasa hivi tunasema kwamba wafanyabiashara wameiba na nini na nini, nafikiri hatutendi haki. Kwa hiyo ni vizuri tukawa wa kweli, tukaongea ukweli ili hili nalo lieleweke. Kwa nafikiri msingi ya mabadiliko ya sheria ni nini? Baada ya kuona changamoto hizi zote, tumeona pale tuliombwa tu facilitate dola. Pia hapa ilikuwa ni ulinganifu wa uzalishaji na mahitaji ya sukari. Hii labda tuonyeshe hali ilivyokuwa ya uzalishaji. Utaona kwamba uzalishaji ulivyoanza Mei mwaka jana kwa msimu huu ulikwenda ukavuka ule mstari wa orange ule, yale ni mahitaji tani 46,000. Kwa hiyo ni kipindi kifupi tu ndio tulikuwa tunazalisha juu ya mahitaji. Kwa maana hiyo hatukuwa na accumulated stock. Ilipofika mwezi wa 10 ikaanza kuanguka. Mwezi wa 11 ilikuwa imeanguka kabisa. Ukaenda hivyo mpaka ilipofika, ulikuwa unaanguka basically. Ulitaka kuimprove kidogo Disemba, ukarudi tena, urudi ukaanguka tena. Mpaka tulipofika Mei ambapo hakuna kiwanda kilicho kinazalisha. Sasa hivi ndio kidogo Production zimeanza, inaanza kupick tena. Hizi ndo facts, huu ndo ukweli, ndo hali ilivyokuwa.